Nataka niseme
Ni kikao kilichoandaliwa kueleza kero la viongozi kuhusu kile wamedai kuwa dhulma dhidi ya Gavana Ali Hassan Joho kutoka kwa serikali kuu. Kero lao linatokana na hatua ya serikali kupunguza idadi ya maafisa wa polisi wanaomlinda Gavana Joho.
Serikali ni watu, sisi ndio serikali, wasitutishe tishe. Angalieni wanatulekeza CCTV ili waweze kutuangalia. Hata wakitaka waje hapa tuko tayari.
Hatua ya kumtaka kurejesha silaha yake pia imechochea uhasama. Gavana alisimama kidete katika uamuzi wake.
Sikupewa leseni ile nilivyokuwa mwanasiasa, na wala sijatolea mtu bunduki, wala sijapiga mtu yoyote, wala sijamtisha na mtu yoyote. Nataka niwaambie, siirudishi. Kama una nguvu njooni mwichukue kwa kifua.
Wanasiasa wa ODM wanailaumu serikali kwa masaibu yanayomkumba Gavana Joho kwa sasa. Visa hivi vikitokea siku chache baada ya uchaguzi mdogo wa Malindi uliokuwa na ushindani mkali kufanyika.
Na niko ngangari kinoma, sivyo? Sina haja bodyguard, sina haja bodyguard. Lakini kukafanyika chochote, wana Mombasa, wa Kenya, maswali ya kuulizwa mnajua mtayapeleka wapi.
Ujumbe wa CORD umekanusha madai kuwa ulifadhili uhamisho wa vijana kutoka kaunti zingine za Pwani kufika Kilifi na kuzua ghasia ili kusambaratisha uchaguzi. Leila Mohamed, QTV.